Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wake, mchumba wake, mwanaume mwenzake au mwanamke mwenzake, hapo utakapoanza kulia na kusaga meno, lakini ndio umechelewa. Wewe jiulize, mwanao anapenda kuangalia TV, TV ipi? Anapenda kuangalia katuni, katuni zipi? Mwanao anapenda kucheza na kina nani? Mwanao anatembea mtaani na kina nani? Anakwenda kwenye nyumba ipi? Fuatilia mwanao anapenda series, series zipi? Sababu kukote huku wameamua kuwekeza. Sasa hivi kwenye series zinazotamba duniani, kila series inayotamba duniani kuna shoga ndani yake. Lakini kila movie inayotamba duniani kuna mapenzi ndani yake. Ni mambo yamekuwa ya kawaida. Maana yake nini? Watu waandaa kisaikolojia tuone hili jambo si geni. Na mbaya zaidi, ma main character ni shoga. Kwa unamkuta anafanya kazi yake vizuri, lakini mwishoni ni mke wa mtu. Sasa mwanao anaweza kaanza kupenda taratibu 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 taratibu, na mwisho wa siku hashangai. Na kishaanza kushangaa, kuna watu wangapi, elfu ngapi wamekufa, siku hashindwi. Na mbaya zaidi, sisi tulio na nafasi za kujua ukweli alafu tumekaa kimya kwa uoga wa nafasi zetu. Yaani unakuwa unajua ukweli, unajua ushoga ni dhambi, lakini unachekelea chekelea tu. Mimi wenzangu mnisamee, lakini ninaombeni sana katika nafasi yake. Wacha Mungu wasimame katika nafasi yake. Vitu vyote vinne nilivyovitaja, madawa ya kulevya, ushoga, kutelekeza watoto, matumizi ya shisha, hivi vyote ni matokeo ya mmomonyoko wa maadili. Na maadili haya yanaanza kumomonyoka kuanzia kwenye familia. Kuanzia kwenye familia. Na wazazi tumejisahau, tuko bize kweli kutafuta pesa, lakini hatuna muda wa kukaa na watoto wetu. Watoto tumewachia mouse boy na mouse girl ambao pia hatujui tabia zao. Akianza kubadilika unaweza kusema hii tabia ameitolea wapi? Mbona kwetu hatukuwa na hii tabia? Ni wewe mwenyewe ulimwacha akabeba tabia. Kwa kina Prota Sasali hawa wakina Prosper, tunazunguka huko kwenye mashule, kwenye vyuo kufundisha. Sasa hivi imepoa. Sasa hivi imepoa. Na watumishi walikuwa wanashindana kweli kulifundisha neno la Mungu. Sasa hivi imepoa. Maana kama imepoa, upande wa pili utakuwa umeinuka. Jamani, nasema na mtu hapa. Kama tumepoa upande wetu, jua upande wa pili ufanye nini? Na kwa taifa yetu umeinuka, kwa sababu sasa hivi watu wananiambia wanataka kufanya mikesha ya kwenye mabaa mpaka asubuhi. Sheria iliyokuwepo wanasema mwisho saa 6. Wamesema saa 6 watu ndio wanatoka jamani. Ndio kumekucha. Na amesema Dar es Salaam ni jiji la biashara.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.